Ongesha Kisapere.
Na ndĩrauga Gachagua ũreke ngwĩre wĩ ngĩa, wĩ ngĩa, na ngĩa nĩyo ĩthiaga kũhoya hoya, nĩwaigua?
Gwere, gwere, gwere. Gea.
Ngea ndio inajua kuombaomba.
Neitina. Negeri.
Wewe uko ngea, wewe ni ngea sana, wewe ni ngea, uko ngea kabisa.
Gachagua niguthie, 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 niguthie.
Juu tabia yenye unafanya ni ya ngea, ni ya ngea.
Gachagua Gea, gea.
Ongea Kikuyu.
Gea niki, gea niki.
Na ninasema namba yangu ni 079804.
Kumbe unataka kuchangiwa.
Na nimekuambia utazega na sikunati
Kabisa.
Ongea
na tukudiplo
Kuchangiwa.
na pia wake ndio huyu.
zega.
Huyu atakupeleka.
Huyu anakuwa anataka kuchangiwa.
Kama mimi nilikuwa nafuata huyu jamaa.
President mwenye tunaona tunategemea, lakini matamshi zenye unatoa kwa mdomo hata mtoto mdogo hawezi toa.
Huwezi mdiglo.
Hiyo tabia ya kutusi watu, hatunaita watu ni wajinga, wezi ongoza Kenya, hatuana hata akili na unaamua kuwatusi. Wewe ndio president mwenye tunaona hatuko na future.
Nying Raila no koluongo. Koluongo nying Raila tanga pande marach.
Wewe ndio unaona mwenye tunaweza kupatia future. Mimi kitu yenye nataka niseme nyinyi wote.
Koluongo nying Raila tanga pande wiye marach.
Mimi nataka niseme nyinyi wote. Nataka niseme nyinyi wote. Wewe na Gachagua, nyinyi ndio washenzi. Juu hamna hata akili. Nyinyi ma president sijui nyinyi wenye mnataka sijui nini. Hamuna akili. Hamwezi lead hii Kenya penye imefika.
Hata wewe usimame.
Wewe na Gachagua na Ruto hamuna akili.
Abola khubere siala.
Hamtawahi ongoza hii Kenya.
Siala.
Kazi yenu ni muwike tu mkiwa kwa magari na hakuna hata maendeleo mnajua kufanya.
Yeye ni watu wa Luo Nyanza tu.
Kazi yenu ni kuangusha tu makoti huku. Wengine huku ni kushinda wakikula pesa za raia. Hamtaki kujua raia wanapitia nini. Raia wako na mashida nyingi. Raia wengi wanaenda kujinyonga juu ya maisha.
Hawajinyonge tu.
Juu ya maisha penye imefika.
Bwana unakuwa kwanza.
Lakini hao watu hao ma president, hao wenye wanawika huku magari, wako juu ya magari one term na wengine wakiwa huku wanaiba pesa, wataki kujua maisha huyo mtu. Hao watu ni tumbo zao wanashughulikia. Wakenya wachaneni niwaambie ukweli. Hao watu ni tumbo zao wanashughulikianga. Kama huyu mwenye anaitwa sijui Gachagua, yeye anataka nini? Yeye anataka free, yeye anataka kitu kutoka kwa huyu. Anataka mukuchu. Anataka mukuchu kutoka kwa huyu jamaa. Kwa hivyo wachaneni na huyu mtu anaitwa Gachagua. Wakikuyu, wachaneni niwaambie Wakikuyu. Ni high time tukae kwa meza tujue ni nani tunataka.
Sasa kama unapiga Wakikuyu wenzako mtakaa aje?
Tujue ni nani tunataka.
Time, time, time out, time out for waiting.
Juu hatuwezi taka mtu mwenye anaitwa Gachagua. Gachagua ako na ukabila nyingi sana.
Kabisa.
Hata
Ongea.
Gachagua hajali na mambo yenye watu tunataka kama watu wa kilima.
Continue. Talk one hour.
Sasa mwenye anapiga Gachagua ona anakaa.
Huyu mtu hata hatusaidii.
Aya.
Ajui hata mtu wa mlima ni nini anataka. Wewe unashinda ukijipigisha
Order, ongea.
Ule anapiga Gachagua.
kifua.
Kabisa.
Gachagua unajipigisha kifua, but hata hujui kitu yenyewe ya Central.
Mwenye anapiga Gachagua na
Kama watu wa Central sisi wenyewe tunalilia nini?
Kabisa. Tusi yeye, tusi yeye.
Ona kiatu yako mtu anapiga Gachagua.
Tusi Gachagua.
Wachana na kiatu yangu, hata sitaki anisaidie. Sina haja na mambo yake. Gachagua ni mtu hana hata agenda.
Ana mwambie ana mama ya kiatu, mwambie utanunua kiatu.
Hana agenda.
Ona.
Tanunua kiatu na pesa zangu. Mimi si mtu wa kusaidiwa.
Kuja tu tamu ununue kiatu.
Mimi si mtu wa kusaidiwa na sitaki mambo ya two term.
Ama nikupe za, ama nikupe za, kuja tu tamu. Enda huko wewe.
Sitaki kusaidiwa na mtu yoyote. Mimi maisha yangu mimi mwenyewe ndio najiweza. Wacha nikae venye iko.
Kabisa.
Na ndio nasema Gachagua, ni high chance uache kusumbua watu wa mlima.
Aya. Sawa, acha niongee.
Wewe utulie kwako Nyeri. Enda utulie kwako Nyeri kama watu wa mlima tumeamua kujitenga na wewe.
Acha aongee. Sawa.
Samaliza.
Tumejitenga na wewe na uende kabisa.
Sawa.
Uache kutusumbua. Na nilikwambia kama unataka
Saa Nyeri.
Bwana tusi Gachagua, wacha jamaa tusi Gachagua bwana.
kunibeba, kama unataka kunibeba na hizo koti zako, nikujie kwetu ni Kandara Murang'a. Nikujie.
Bwana wacha waongee bwana, wacha jamaa.
Nikujie. Na hiyo tumbo yako kubwa kubwa zenye unajipeleka nazo huko.
Tusi kabisa, mtusi, mtusi.
Bwana wacha huyu jamaa aongee. Bwana ongea.
Hizo tumbo zako kubwa kubwa zenye unajitembekeza nazo.
Mtu wenyu, mtusi. Tusi yeye, ni mtu wenyu.
Jaribu uendelee kuguza hivyo Ndindi Nyoro venye waendelea kumguza.
Wewe ongea, bwana ongea wana wewe.
Unaguza Ndindi Nyoro sana.
Tusi wa Gachagua.
Ndindi Nyoro si wa rika yako. Tumbo hii una uko na matumbo kubwa na makoti zikianguka. Kiatu hata hujui kuivaa, sijui designer wako ni nani.
Ona huyu yeye anajua kuvaa, yeye anajua kuvaa.
Satani ya temanga imani yake. Ya temanga imani yake.
Koti hata hauna.
Anajua kuvaa tuone.
Mimi hata luku labda na kushinda nikiamua kuvaa luku.
Order. Huyo ni mtu wenyu.
Luku gani?
Tusi yeye.
Anavaa luku.
Gachagua nimekuambia.
Hii ni luku.
Gachagua wewe mkiona huyu sijui mama anaitwa huyu mama wa hapa hivi MP huyo mwenye huyu wa Mshomba mwenye anaiba siri anapelekea Kimani Ichung'wah.
Tusi yeye.
Tunasema nyinyi wote mnaenda.
Kikuyu kumeumana.
Nawaambia mtaenda.
Maonge imepasuka.
Na nawaambia ni high time muende futi 6.
Ongea bana, ongea.
Hizi mimi naona tumbo zenyu ndio mnataka kushughulikia.
Bana ngano uo bwana.
Lakini majani chai, kahawa, maziwa zenye tunalilia kama mkulima, hamtaki kushughulikia.
Ngano uo. Ongea mpaka tutoke hapa.
Hamtaki kuzishughulikia.
Toa simu.
Hamtaki kuzishughulikia.
Bana
Nyinyi watu mnataka kujishughulikia nyinyi wenyewe. Gachagua, mimi nataka nikuambie, enda utafute koti ujue kuvaa.
Tusi.
Na huo mambo yako ya ukabila utaachana nayo.
Utasikia hapo hapana.
Muongeleshe kinyumbani.
Atafute koti ajue kuvaa.
Muongeleshe kinyumbani. Muongeleshe kinyumbani.
Hapana.
Muongeleze na kusapere, muongeleze na kusapere.
Atafute koti ajue kuvaa vizuri.
Muongeleshe na kisapere.
Muongeleze na kusapere.
Kisapere.
Na ndirauga Gachagua reke ngwire wĩ ngĩa, wĩ ngĩa, na ngĩa nĩyo ĩthiaga kũhoya hoya, nĩwaigua?
Gwere gwere gwere. Gea.
Ngea ndio inajua kuombaomba.
Neitina. Neiteri.
Wewe uko ngea, wewe ni ngea sana.
Gachagua niguthie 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 niguthie.
Wewe ni ngea. Uko ngea kabisa.
Gachagua
Hiyo tabia yenye unafanya ni angea.
angea.
Ni angea.
Ongea Kikuyu.
Ngea neke, ngea neke.
Na ninasema namba yangu ni 079804.
Kumbe unataka kuchangiwa.
Na nimekuambia utazega na sikunati.
Kabisa.
Ongea na pia wake ndio huyu.
Na tukudiplo zega.
Huyu atakupeleka.
Dakika 2. Huyu anakuwa anataka kuchangiwa.
Sasa mimi nilikuwa nafuata huyu jamaa.
Nyinyi mnakuja kuongelea agribish things, vitu zenye ziwezi tusaidia. Sisi tunasema na memba amesema vizuri eti ya kwamba kuna mtu mwenye atatoa Ruto. Mimi nakuambia Ruto, William Samoei Ruto, 2027 utamarch home.
Siku gani?
Siku is real. Na mimi nakuambia for free. Hiyo siku hata kama thunder itatoka juu ianguke, ianguke tu. Kenya ishe. Hakuna venye mtu anaweza kaa kwa ofisi by force. Ruto alichukua power akisema ya kwamba ata protect maisha yetu. Bado maisha yetu tuko kule kule. Maisha yetu bado ni mbaya, maisha yetu iko at risk. So mimi nashangaa sana ukikuja hapo una support mtu kama Ruto.
Nywele sauce.
Bwana, tuangalieni mbele.
Kuna vile lakaa taka
Mimi nataka kusema hivi. 2027 ukijua uko kwa kiti saa hii, 2027 utaenda home. Kama kuna kitu umefanya, utaenda nyumbani. Ruto saa hii ana force watu na mambo ya affordable housing. Kwani hizo enzi zingine tulikuwa tumeishi wapi? Tulikuwa tumeishi kwa bus. Then anatuletea SHA. SHA bibi yako akiwa na mimba SHA haiwezi recover hiyo. Mambo za kansa SHA haiwezi recover hiyo. Hizo muwezi sema. Sasa bibi yako akiwa na mimba unanunua mtoto. Unanunua mtoto wako. Sisi tunaambia William Samoei Ruto tutolee kitu yenye inaitwa SHA kwa system ya mambo ya matibabu. Hatutaki. Toa hiyo kitu. Turudishie NHIF yenye ililetwa wakati Uhuru Kenyatta alileta Linda Mama. Linda Mama ilikuwa ina protect wanawake zetu.
Kabisa.
Lakini saa hii huyu jamaa ametuletea SHA. SHA is a scam. Na tunasema sisi kama wananchi ya kwamba tutaki hii mambo ya SHA. Na hii kitu tutatoa tukikuja 2027 kuongozi. Hii kitu tunatoa. Ruto, you are a one term president.
Kabisa kabisa.
One term. Once this youth doesn't have job, you are a one term president. Once you are forcing us with SHA, you are a one term president.
Kabisa.
Affordable housing, you are a one SHA president. Nini?
Ruto must go.
One term president. Ruto must go. Na mimi nataka kuambia mavijana, this time round hakuna kutumika. Kama kiongozi hajafanya kazi, anaenda nyumbani. Wanga alipelekwa kwa Senate jana. Anaangalia hapo kama yoyo. Hawezi jibu maswali. Anaulizwa Gladys Wanga, hii 1300 people umeweka kwa nini? Ghost workers ni wakina nani? Ati anafaa kupigwa kofi za hiyo. Hawa ndio watu wana drag nchi yetu chini. Gladys Wanga, toa hizo ma ghost workers. Na tukikuja hapa Nairobi pia kuna ma ghost workers hapa. Tumbo yao ndio kubwa. Wanalala tu hapa Jeevanjee. Sisi tunataka kuambia, I don't want to mention someone's name. Mimi nataka kusema hizi ma ghost workers tutoe kwa macounties. Si county kama kuna ghost worker nikiingia 2027 kama senator natoa yote.
Kabisa.
Sitaki ujinga. 2027 naingia kama senator.
Oburu anaenda saa 12.
Oburu anaenda nyumbani.
Wewe ni dawa yake.
Hawa mawazee tunaenda tunapeleka nyumbani.
Kabisa.
Mavijana tukuangalieni waheshimiwa wenye wanaweza tusaidia.
Wangoje kifo yao huko.
Mimi nasema mavijana 2027 chukua kura yako. Kura yako ikusaidie. Kura yako ukishachukua kura yako eka kwa box ya Karen Nyamu Women Rep. Kama tunataka tusaidie nani? Kama Maisha yetu ibadilike. Chukua kura yako, patie Babu gavana ya Nairobi. Patie Babu gavana ya Nairobi. Msiangalie mambo ya greediness, msiangalie mambo ya wazee. Sisi tunaangalia mavijana.
Waambie vijana.
Babu Owino ndio gavana wa Nairobi.
Babu kwa sababu.
Mulete ukabila, msipoleta ukabila, Babu ndiye atakuwa gavana wa Nairobi.
Babu kwa sababu.
Na ukileta ujinga, ngumi kwa meno. Lazima Babu akuwe gavana.
Waambie.
Lazima Babu akuwe gavana wewe. Lazima Babu akuwe gavana. Na Nyamu akuwe women rep wa Nairobi. Hizi vitu tumepanga.
Toke wapi?
Wewe, Nyamu akuwe women rep na Babu akuwe gavana. Na hizi vitu tumesema.
Zikitoka wapi?
Lazima tufokasini, ndugu zangu. Lazima tufokasini. Tumepatia mtu chance ya kukua MCA pale wa Savana. Jamaa na tu delay. Jamaa fanyi kazi huyu Magoba. Mtu analala hapa. Akikuja hapa anaweza tupea 20 bob. Magoba anaenda nyumbani. Tunaleta Mary Ogena.
Kwani wewe ndio unapeleka watu wote nyumbani?
We want change. Mary Ogena lazima kuwe nini?